Bwana, habari za saizi mpenzi na mtazamaji wa King Soloko TV. Nipo na Shetani wa Yanga. Shetani, bwana, nimeamua kukufuata kwako kabisa na leo ikiwa siku ya kipekee kabisa. Kwanza hamasa zinaendelea kuelekea Taifa Stars, lakini baada ya kusikika kwamba kwa kile kilichosemekana kwamba upo kwenye huba zito na Dida Mashamsham, tujalie kwanza hapo, Dida hajambo?
Namshukuru Mungu, Dida mzima wa afya, ni mwanamke ambao nina miaka kama 10 nahangaika naye. Kwa kifupi watu wananiona niko na Dida, watu sio kafikiri labda Dida yeye ndo kanipenda. Dida nimemhangaikia karibia miaka 9. Naweza nikasema mimi mpaka kwa waganga nimeenda. Ndoa zote Dida ambaye alikuwa anaolewa, mimi nilikuwa namloga achike. Nimemloga sana Dida. Mungu, naomba Mungu anisamee, ushirikina sio mzuri. Nimevua nguo napiga manazi. Nimeenda mabarabara yote ili nimpate Dida. Yaani mimi Dida ndio ilikuwa ndoto yangu. Siamini kama jana ikiwa mimi na Pamela Walikamwe ameondoka atakuja. Yaani siamini kama nimekutana ana kwa ana na Dida Mashamsham. Kwa kifupi Mungu kambariki. Siwezi kuongea uongo, Dida kabarikiwa kila kona. Nataka niwaambieni wanawake wote Tanzania, ukitaka kujua Dida ni mzuri, jiangalieni kwenye paja lako. Ule weupe ule wa kwenye paja lako. Sasa sura ya Dida usoni ndio iko hivyo hivyo. Dida Mashamsham. Nataka niwapeni taarifa wa Tanzania na wanayanga na wanasimba. Shemeji yenu si Mama Rabiat tena. Mama Rabiat sio shemeji yenu Salama Zuberi. Shemeji yenu wanayanga na wanasimba, Dida Mashamsham, Dida Shaibu. Tushakubaliana, mambo yashaisha sasa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba umeamua kumsaliti Mama Rabiat?
Unaangalia uzuri, sema Mama Rabiat ana uzuri gani? Ana paja, ana shepu Mama Rabiat. Kanakaa hivi kama kalema. Nimemuoa yule kipindi kile sina maisha, sina njia. Nilikuwa na ndoto za Dida. Mama Rabiat ana nini? Kaisha kachoka, labda kwa kwa kanizalia. Dida Mashamsham konzi zake bado zimesimama, ana macho mazuri, hadi vile viini vya Dida ni dhahabu tupu. Ukimwangalia Dida, yani kile kishepu kimoja, naweza nikasema kipande kimoja kile cha kalio cha Dida ni sawa na shepu ya Hoya. Hoya nani anaitwa nani? Irene Hoya yule. Yaani Irene Hoya mmoja. Unamjua Irene Hoya yule mrefu yule? Irene Hoya wawe 30 ndo Dida mmoja. Yaani Dida ni mzuri, hakuna star Tanzania. Wanawake wote wa Tanzania hakuna star nzuri kama Dida Mashamsham, na hata tokea kabisa, na yupo. Wanawake wote Tanzania, Dida mmoja ni sawa na wanawake 20,000 wa Kitanzania. Kuliko kufa Dida, bora wafu wanawake 20,000 wa Kitanzania. Dida ni muhimu, kwanza kakuza uchumi wa taarabu. Dida ndio kakuza mitandao ya nchi. Kipindi Dida hajatoka, watu walikuwa wanatumia Instagram, Facebook, YouTube, hawajui maana yake. Baada ya Dida kuja kuvishawishi vitu, sasa hivi watu wanapiga hela kutumia mitandaoni. Dida ndo kakuza mitandao ya Instagram ya kijamii. Sasa hivi watu wanatamba tamba tu mitandaoni, hawajui aliyoikuza ni nani. Watu walikuwa washamba, wanaingia Facebook wanaangalia watu. Dida kaja kuamsha, mimi ndo Dida Mashamsham. Kwa hiyo kwa aliyoyafanya Dida wamfanye kama Mkwawa. Nilikuwa naiomba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania shilingi 1000 kule benki kuu ifutwe, kichukuliwe kichwa cha Dida Mashamsham kipachukwe pale. Hakuna mwanamke kama Dida na hata tokea. Tukimpoteza Dida basi, nilikuwa naomba Wasafi, huyu Dida mumshikilie kama yai. Dida washafu mumnganganie, mumsujudie, ndo kakuza ile TV. Nina natama na demu mimi, nina demu. Dida naye analibwana na mimi na kifua bana. Wanawake wenyewe wanamiliki chini, mimi namiliki juu. Dida nina mguu kama, yani mguu langu Dida niko kama lile mguu la Aziz Ki. Na mimi niko vizuri Dida. Zile zipo za kutosha, kifua kipo. Nikikukumbatia Dida na wewe nyama utaisikia. Moto na sana napeleka sawa. So comedy.
Dida umekutana naye na kitu gani hasa ambacho kimefanya mpaka yakakubali kwamba ke Shetani nipo na wewe?
Dida kaangalia kwanza ustar. Yaani kwamba Mimi star, ukitoa Diamond, Harmonize, ukimtoa Dida, star anaofuata ni mimi.
kumbe wewe ni star saizi.
Hamna cha Swila Ivan wala nani. Yaani wa kwanza ni Diamond Platnumz. Wa pili anakuja Harmonize. Alafu wa tatu, no, wa pili anakuja Dida Mashamsham. Alafu mimi ni wa tatu ndo anakuja Pamela Walikamwe.
Kwa hiyo Alikiba nani hao wote?
Alikiba mlinganisha na mimi, mzee wa hadi, niweke hadi. Wakinoe, mimi nimekubalika bana. Wakisugue, Alikiba na nini? Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza ni nini? Mimi wa Amasava, oh Amasava. Huyo ndo yule sasa ndo simwezi. Alafu na Dida Mashamsham, hao ndo mastaa wa Tanzania. Alafu anafuata mimi Baba Rabiat, ndo anakuja Pamela Alikamwe. Alafu ndo anakuja Alikamwe, ndo anakuja nani?
Mimi star bwana. Wala nafikiri Dida kanikubalia kirahisi rahisi. Anajua nitakuwa na star mwenzangu hata nisumbua.
Siku ya kwanza umeamua kwenda kwa Dida, kitu gani hasa ambacho ulisema kwamba nikifika tu nitamwambia, na kitu gani ambacho baada ya kufika uliweza kumwambia?
Cha kwanza nilikuwa nasema nikikutana na Dida na mbusu titi la kushoto. Nilipofika pale ndio ilikuwa ndoto yangu, nimefurahi. Alafu na pili nikamtoa uchafu wa masikio ana, lakini sijaona. Yaani Dida ni msafi nyinyi. Unajua juzi nimeenda mpaka kwake. TV zilikuwa zipo. Yaani nilipofika kwake nikara sasa. Sasa nikataka kwenda kujisaidia. Akaniambia choo ile pale. Mama yangu jamani, kuna watu wanakufuru. Dida na kufuru. Dida kakufuru choo. Choo chake. Yaani mali zote za Irene Uwoya. Yule aliyokuwa demu Harmonize ni nani yule? Anaitwaga nani yule? Yule wa kwanza kipindi anatoka ile aliyoshoot naye nyimbo ya ile nyimbo inaitwaje ile nyimbo ya oh, yule mrefu yule. Yaani mali zote za Jacqueline nani? Opa zote ndio kisingi kimoja cha Dida cha kujisaidia. Yaani unabonyeza hivi chapa, unatawazwa. Ukitaka maji ya moto unabonyeza chaka, alafu kuna na TV. Yaani gharama ambayo amezitumia Dida kujenga choo chake, yaani ni bilioni zaidi ya 3. Yaani ndo hela zote za Irene Uwoya. Nani huyo? Opa. Hopa ndo yani mali zote za Opa, zote za Hopa, changanya zote na wafanyakazi wake, ndo kisingi kimoja cha Dida alichokinunua cha kujisaidia. Yaani kile kinatembea kurr, kurr, kurr. Mimi nikaja nikamwambia Dido na kufuru, kuna watoto yatima. Anakwambia na bana nataka nikibomoe. Bonge la toilet mwanangu. Mungu wangu jamani Dida. Hivi siwe mtoto huyu anasitoa wapi? Mpaka mimi nikawa nataka kulia mle ndani. Choo kuna kina nini mwanangu, kina bonge la TV. Yaani mwanangu choo nakiita kabisa. Choo singi njoo. Alafu unajisaidia choo cha Dida. Alafu kimaliza unabonyeza kwap, unatawaza. Alafu baadaye ukibonyeza inakuja kama dodoke na kusafisha. Baadaye kina baadaye nikamwambia Dido na kufura, akasema nina hela. Alafu baadaye wakaanza kuhesabu mitita ya hela. Tulihesabu hela mpaka ngasinzia. Tukasinzia mashine hiyo. Alafu anaenda kupeleka benki. Sasa uchukue Dida mlinganisha nani? Tanzania mastaa wenye hela wa kike wa kwanza ni Dida Mashamsham, alafu anakuja JD, alafu anakuja Zuchu, wa mwisho kabisa ana 300,000 ni Hopa. Hopa ana hela hiyo.
Kwa nini Jacqueline Wolper umekuwa unakandia sana, hana kitu? Wewe ushafika kwake lakini?
Hopa mimi namjua vizuri. Hopa yeye anachomzidi Dida kidogo urefu, lakini uzuri ana. Mwanamke mwenye sauti nzuri wote kuliko duniani, wa kwanza ni wa kwanza kabisa Dida Mashamsham, sauti yake imechujwa na Mungu. Alafu wa pili Celine Dion ile Achili amola onekeke amola, huyo wa pili. Alafu anafuata Ashanti, baby sometime I am glued on my baby. Dida wa kwanza, wa pili huyo, wa tatu Ashanti. Alafu wa sauti mbovu kuliko watu wote wa mwisho ni Opa. Opa ni wa mwisho kabisa, sauti yake kama ya kiume. Hamna kitu mle.
Okay, tuangalie hapo sasa. Dida, neno lako la mwisho, yani neno lake la mwisho Dida kukwambia wewe baada unavyoondoka ni lipi?
Alinifuata akaniambia nitakukubalia lakini nakuchunguza. Hilo ndo linanipa moyo. Sasa sijajua ananichunguza nini.
Kumbe Dida anakuchunguza.
Kaniambia nitakukubalia ila bado nakuchunguza. Sasa hilo neno sijajua anaimaanisha nini. Ila nilichofurahi kanipiga busu, kanikumbatia na kaniita baby, alafu Pamela kamuita wifi. Kwa hiyo naweza, yani bado na matumaini, ila Dida ni mzuri. Shekhe, Mungu kaumba wanaume tumepewa mitihani kama alivyopewa Musa. Wanaume tumepewa mitihani. Dida kumuumba kumleta duniani ili tuje tuumie wanaume. Dida mimi sio tusi. Wallahi wabillahi, wanawake wote duniani. Dida hata akinipa mkojo wake na kunywa.